Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia akaunti ya Instagram ya Tiffah Dangote. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Tiffah Nillan Taraji, Mama Dangote mwenyewe. Tunafahamu Mama Dangote waga ni anajishughulisha na tushughuli twa kilimo na ufugaji pia wa kuku. Pale nyumbani kwake pale kwa pembeni. Mara nyingi waga anatuonesha ni sehemu kama ya shamba hivi. Anaendaga kulimalima tu mboga mboga na nini, lakini pia ana kuku wengi sana ambao kila siku waga anatuonesha kuku wa kienyeji. Kwa maana yake mtu yoyote ambaye anaenda pale basi kuku sio wa kununua mjini, kuku ni wa kuchinja tu pale pale nyumbani. Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa. Tiffah anaonekana ni jasiri sana. Na hii video imepostiwa kwenye akaunti ya Tiffah, ni Zari Boss Lady ndio kaiposti. Kwa maana yake Zari anatumiwa tu video tofauti tofauti, yeye ndo anachambua bwana ni posti ipi ni ache ipi. Sasa katika hii video bwana Tiffah anaonekana ni jasiri, haogopi kuku, haogopi vifaranga, haogopi nini, lakini wale wakina Nillan wanakimbia, kina Taraji wanakimbia. Bibi ni full kucheka, anafurahi kweli kweli. Na Tiffah anakuwa mkali, anawaambia bwana njooni, hivi vitu haviwezi kuwaua. Yeye anavishika vifaranga na nini, alafu anasema ni vitu vya kawaida. Anasema hatuendi kuchota maji mpaka hatuendi kwenye maji mpaka tuingie tutazame hizi kuku. Unaona bwana. So yeah, hebu nadhani tuangalie hapo video, alafu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu tuone unasema nini.
Stop being babies, they'll do nothing. Let's go to the water park.
Twendeni, tuondokeni.
No, not water park now. We're first going to see all the chickens. Bibi, if they come and see the chickens, we can go to the water park.
Yes. Yes.
Yeah.
I'm scared.
No, then we're not going to the water park. It can fly.
Yeah, I can fly.
Wait, it can fly.
Yeah.
Out of my hand.
But
It likes my hand.
Nillan.
But guys, it's fun. Just come inside. They won't kill you.
they fear chicken.
See, Baba? It's okay, it's okay, it's okay. Stop being babies. They'll do nothing. Let's go to the water park.
Twendeni, tuondokeni.
No, not water park now. We're first going to see all the chickens. Bibi, if they come and see the chickens, we can go to the water park.
Yes. Yes.
Yeah.
I'm scared.
No, then we're not going to the water park. It can fly.
Yeah, I can fly.
Wait, it can fly.
Yeah.
Out of my hand.
But
It likes my hand.
Nillan.
But guys, it's fun. Just come inside. They won't kill you.
they fear chicken.
See, Baba? It's okay, it's okay, it's okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, Tiffah naona Zanzibar Swahili alikuja na kusema kwamba manake hapa anaongea kama Tiffah sasa kwamba the African in me needs to let my brother know this is easier to do. Anasema kwamba bro, where are you going? Unaona bwana, unaona bwana. So ya hapa manake anamaanisha kwamba Uafrika ndani yangu, Uafrika ndani yangu, yani kama Tiffah sasa anaongea kwamba Uafrika ndani yangu inabidi umweleweshe kakaangu ambaye ni Nillan ajue kwamba hii ni rahisi tu kufanya. Anasema kwamba bro, unaenda wapi? Where are you going? Hapa akaja huyu akaja akasema yani Tiffah bwana hapana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba mtoto amejua kuwafanya wabongo waache kutoa mimba hovyo ise. Akaja akasema umeona eh? Akaja akasema sana kabisa, ukweli kabisa, kwa sababu kwamba umeona wabongo wengi walikuwa wanatoa mimba, lakini Tiffah amefanya wabongo waache kutoa mimba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi sio vitu vya baba kabisa. Anasema vitu ambavyo baba anataka ni spotlight, kutembea kwenye ma red carpet na kufata matuzo mbalimbali. Anasema nimerudia tena hii video mara 10 jamani. Akaja akasema kwamba hivi huyo Taraji hilo tumbo ana mimba hapa? Jamani, huyo akaja akasema kwamba aka wewe jamani, nimecheka kwa nguvu. Kwa nini lakini huyo ni malaika bwana. Kwa sababu kwamba usikute bibi aelewe wajukuu wanaongea nini, inabidi tuacheke. Kwa sababu kwamba jamani, zamani wajukuu ndo tulikuwa hatujui bibi anaongea nini, maana anaongea Kiruga. Mama Dangote wakiongea Kizungu, anaongea Kiha. Anasema kwamba ili mambo yasiwe mengi. Huyo mwingine pia akaja akasema kawaida tu, hata sisi tulikuwa na mabibi hawajui Kiswahili, hivyo tukienda tunaelewana hata kwa ishara tu. Yakaja akasema hiyo ni twende mimi, hiyo twendeni mimi hoi. Yakaja akasema kwamba analewa, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, hivi kweli bibi anajua Kiingereza? Konde Boy call me number 1. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, hata sijui ni comment wapi jamani, maana kote pamejaa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli yani, kwa sababu kwamba cheka tu kama mimi mwanangu. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah mmoja ni Kajala 1000 na nyongeza Paula. Huyu akaja akasema Kajala kafata nini tena hapa jamani? Kwa sababu ana zawadi Mario, kwa sababu kwamba mbinguni haufiki wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Taraji pia anaongea anaogopa kuku. Yakaja akasema kwamba duo swali zuri sana. Kwa sababu kwamba hebu usinichekeshe mie. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka sana, si kijijini tunalala nao, sisi kijijini tunalala nao, yeye anaogopa. Kwa sababu kwamba Taraji katisha ise. Kwa sababu kwamba anajifanya sio Mswahili, anasema kwamba kila siku wapo shamba. Yakaja akasema hicho Kiingereza mimi ningekuwa bibi kila siku ningekuwa na meza Panado, sio chini ya 10. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba bibi kila kitu ni yes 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 yes. Yakaja akasema kwamba nunua kamusi bibi. Huyu anasema kwamba mi mwenyewe sijui huyo mtoto akasemaje, nikikutana naye najifanya bubu vitendo tu. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah you are very funny I say, kwa sababu kwamba bibi kambulia yes tu. Akaja akasema kwamba kibongobongo utasikia muache kuku utamkondesha. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema haya tuondokeni, Tiffah kaelewa kweli. Huyu akaja akasema kwamba ndio, akamwambia waje waone kuku ndio waende sijui waterfront. Akaja akasema kwamba ni water park. Aisee, bora kama unaelewa Kiswahili walai. Kwa sababu kwamba hawa watoto wamezaliwa juzi tu, leo wananishinda hiyo lugha sijapenda. Yakaja akasema Tiffah the big sister. Kwa sababu kwamba yes Tiffah, no water park until they see chicken. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tiffah is something na Atatusumbua sana huyu baadaye. Huyu akaja akasema kwamba it's baby for me. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba Mama Dangote ni yes tu, kila kitu.